Pata ushirikiano mkubwa sana kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake. Ya kila hatua tunaofanya tukishirikiana nao wanatupa ushirikiano mkubwa sana sana. Ya ndio kitu ambacho tunachoshukuru, na wao wanatamani mradi uishe haraka.
Miradi hii inayo objective yake, nimeziorodhesha pale. Zile objective, hakuna hata objective moja iliyosema ni kazi ya ujenzi. Kazi ya ujenzi ni kazi inayopelekea kwenye ile objective. Kwa tunavyoweza kumanage muda vizuri kwenye kazi hizi ambazo haziwezi kuepukika, ndo kazi zenyewe za ujenzi, zinatusaidia kufikia ile objective tunataka kuifikia. Na kwa kuwa hizi ni moja kati ya kazi zinazofanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, achievement zake ni achievement za serikali ya Mheshimiwa Rais. Na hakuna sehemu yoyote kwenye taarifa yenu au mimi nimeona kuna eneo lolote ambalo serikali imekwamisha, kwa maana Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, maeneo yote amefacilitate. Kwa hiyo vision yake, maelekezo yake na sisi wasaidizi wake wote we are geared up through the project. Kwa ni sisi watendaji ambao tumekasimiwa madaraka ya kusimamia hili jambo kutengeneza ubunifu na kuweka ile commitment ya kuhakikisha kazi inafanyika kwa haraka. Kama nilivyosema Dodoma, nasema tena hapa, bila kuathiri mkataba, bila kuathiri quality. Kwa tumependa kuona kazi inakuwa executed kwa muda mfupi zaidi, ile lengo, yale malengo yote mliorodhesha pale tuje tuyaone hapa kwa hii miezi 30 or less. Tukija hapa tukute sasa wale watu wanaohudumiwa tunawakuta, tukute ile sura ya ofisi ya mawasiliano ya Zanzibar ipo, tukute yale majukumu ya kitaasisi ambayo inawezekana yanafanyika kifinyu zaidi kwenye eneo ambalo sasa mpo, tuyakute. Kama tumepata tenants, kama kuna revenue generation tuikute hapa. Kwa mimi wito wangu DG na wenzako kuongeza nguvu, kuweka commitment ambayo sina shaka nayo. Nimewaona pale Dodoma, nimewaona hapa jinsi mlivyojipanga, I can see kwamba ni watu ambao mmedhamiria kufanya jambo hili likamilike. Kwa mimi wito wangu kuongeza kasi, kuongeza nguvu na commitment ili jambo hili liweze kufikia malengo tunayotegemea.
Ili kufanya kazi yetu. Nashukuru sana.